Napenda usikilize hii mwimbo tunapenda kuimba, ni mwimbo iko ya mabudu, tena ni mwimbo ile ya muntu ile kuna problem yake mbele ya Mungu, iko mgonjwa, banamfukuza munyumba juu ashilipe, atafuta ndoa yako na mambo inamupita, anajipose ma question chaque fois, pourquoi hivi maisha yangu, pourquoi hivi maisha yangu. Napenda tuimbe pamoja na we hii mwimbo ya mabudu, tena ni mwimbo inafariji bantu bote bila bako na maproblem maisha yabo, ba comprendre que pamoja na Mungu bataweza, na bakimtafute Mungu bataweza. Biblia inasema mu Isaïe chapitre 55 verset 6, cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve, invoquez-le tandis qu'il est près. Asema tumtafute Mungu wakati unapatikana na tumwite wakati uko tayari. Ni kusema mambo yote ya muntu akimwite Mungu, l'Éternel il est prêt. Mu difficulté ya muntu, kama mtafuta Mungu, Mungu atamsaidia. C'est le temps de chercher Dieu. Juu ya mambo yetu ipate jibu ya kuonekana mbele ya Mungu. Biblia inasema venez à moi vous tous qui êtes fatigués, chargés, je vous donnerai du repos. Alléluia. Yesu we, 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 Mokonzi Yesu, Mokonzi Yesu, Nzambe na lola, we, Yozali Nzambe, Yozali Nzambe, Yoza Nzambe, oh Yesu we, Kolo yozali Nzambe, Nzambe asalaka bikamwa, Kolo Yesu we, yozali Nzambe, Papa ya bana ebele, Papa ya bana Kongo, Papa ya bana Tanzania, oh. Yozali Nzambe, Yozali Nzambe na ngai, Nkolo Yesu na bikamwa, Nzambe na lola Yesu, Yozali Nzambe, Yozali Nzambe na ngai, Yozali Nzambe, Nkolo Yesu na ngai, Yozali Nzambe, Yozali Nzambe, nani mosusu Nkolo, Haleluya Yesu, mpona bomoi na nga, mpona bomoi na nga Yesu, Yozali Nzambe.
Nimwite nani zaidi yako Baba, zaidi yako Baba Yesu, katika mapito ya kila namna, wewe ni nguvu zangu Yesu. Nionapo giza au kuchoka, unakuja kunitoa Yesu. Haujawahi acha mtu wala kumsahau, ni jibu la mambo yote Yesu. Tumwite nani? Yesu. Yesu. Baba Yesu. Heshima Yesu. Mtoshelezi Yesu. Bendera yangu Yesu. Futa machozi Yesu. Heshima, heshima Yesu.
Ndiwe jibu langu Yesu, Mwokozi wangu Yesu, Oyamando Yesu, Yesu, Erimondo Yesu. Walio wengi waliokata tamaa, waliofunikwa na giza, unaweza kuwatoa. Walio mbali, ulimwengu wa dhambi na tamaa za dunia, waweza kuwatoa. Hakuna hata mtu mmoja aliyewahi kukuita ukamsahau Baba, Baba Yesu. Siku moja Petro na Yohana wakienda hekaluni kusali, wakamkuta kiwete mmoja kwenye mlango wa hekalu, akawaomba wamsaidie. Petro na Yohana wakamjibu, hatuna fedha wala dhahabu, tukupacho ni hichi. Kwa jina la Yesu simama uende. Niko hapa na mtumishi wa Mungu Pierre Mwambo kutoka Kongo na Medudi Misholi kutoka Tanzania. Ni watumishi wa Mungu. Tumekuja nyumbani kwako au mahali popote unaposikia wimbo huu. Tunajua una mzigo mzito, lakini hatuna cha kukupa isipokuwa ni jina la Yesu Kristo. Chukua imani, endelea kuimba wimbo huu pamoja nasi. Ingia mahali pako kwa utulivu, sehemu yote, amisha mawazo yako, mwambie Yesu, wewe ndiye jibu la maisha yangu. Hakuna hata siku moja Mungu aliwahi kumwaibisha mtu au yoyote aliyemfuata akamtupa, bali kila mmoja aliyemwendea Mungu alimhurumia.
Si vous avez des problèmes, venez à Jésus. Jésus est capable pour vous délivrer. Jésus est capable pour vous bénir. Oh Jésus, il est le Dieu de tout le monde. Jésus est bon. Jésus est bon. Venez avec vos fardeaux. Venez avec vos difficultés, vos maladies. Il est là, le Seigneur de gloire, pour vous guérir. Il est là, le Seigneur de gloire, pour vous délivrer. Oh, oh, oh. Uchikaye batu katisha Zambi wa moyo mulenga Yesu. Zambi wa yo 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 yo. Zambi wa
Yesu we,
chalu chochi Zambi wa
Yesu we,
weka mchalu chilolo jale Nzambi. Eh yo yo yo. Tatwende wa bana banshia Yesu. Weka mchalu Nzambi. Weka mchalu Yesu. Ujichilo buchama kanda Nzambi. Kakwena mukwabu nchilo. Kakwena Nzambi mukwabu Nzambi wa moyo mulenga. Uchikaye batu katisha jale. Yo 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 yo.
Nimwite nani zaidi yako Baba, zaidi yako Baba,
zaidi yako Yesu we,
katika mapito ya kila namna,
mapito ya kila namna, wewe ni nguvu zangu.
wewe ni nguvu.
Yesu we,
Nionapo giza au kuchoka, unakuja kunitoa.
naposhita haukuchoka kunitoa. Yesu we,
Haujawahi acha mtu wala kumsahau,
hakuwaiwacha wala kumsahau, jibu la mambo yote.
ni jibu la mambo. Tumwite nani?
Yesu we,
Yesu,
Yesu we,
Baba Yesu,
Yesu we,
Yeshua,
Yesu we,
toshelezi Yesu, bendera yangu Yesu,
Yesu we, Yesu we, Yesu
Machozi, Oshima, Oshima,
Yesu
wangu Yesu,
Yesu
Mwokozi wangu Yesu,
Yesu
Oyamando, Yesu, Eimondo,
Yesu Yesu.
Walio wengi waliokata tamaa,
Waliokata tamaa funikwa na giza, waweze kuwatoa walio mbali, ulimwengu wa dhambi na tamaa za dunia, waweza kuwatoa.
funikwa na unaweza walio mbali ulimwengu wa dhambi na tamaa za waweza kuwa,
Hakuna hata mtu mmoja aliyewahi kukuita ukamsahau Yesu.
hakuna hata mtu aliyewahi ukamsahau Baba. Baba.
Yesu
Petro na Yohana wakienda hekaluni kusali, wakamkuta kiwete mmoja kwenye mlango wa hekalu, akawaomba wamsaidie. Petro na Yohana wakamjibu, hatuna fedha wala dhahabu, tukupacho ni hichi. Kwa jina la Yesu simama uende. Niko hapa na mtumishi wa Mungu Pierre Mwambo kutoka Kongo na Abiudi Misholi kutoka Tanzania. Ni watumishi wa Mungu. Tumekuja nyumbani kwako au mahali popote unaposikia wimbo huu. Tunajua una mzigo mzito, lakini hatuna cha kukupa isipokuwa ni jina la Yesu Kristo. Chukua imani, endelea kuimba wimbo huu pamoja nasi. Ingia mahali pako kwa utulivu, sehemu yote, amisha mawazo yako, mwambie Yesu, wewe ndiye jibu la maisha yangu. Hakuna hata siku moja Mungu aliwahi kumwaibisha mtu au yoyote aliyemfuata akamtupa, bali kila mmoja aliyemwendea Mungu alimhurumia.
Si vous avez des problèmes, venez à Jésus. Jésus est capable pour vous délivrer. Jésus est capable pour vous bénir.
Yesu
Oh Jésus, il est le Dieu de tout le monde.
Yesu Yesu
Jésus,
Yesu
Jésus est bon.
Yesu
Venez avec vos fardeaux.
Yesu. Baba, ninakutukuza, ninakuinua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Venez avec vos difficultés, vos maladies. Il est là, le Seigneur de gloire.
Mungu wetu uliye hai, Mungu uliyeketi mahali palipoinuka, Mungu mwenye mamlaka zote, Mungu mwenye uweza wote, Mungu mwenye nguvu zote.
Il est là, le Seigneur de gloire, pour vous délivrer.
Asante kwa sababu ya nafasi na muda huu ambao umekubalika tena mbele zako, e Baba yetu na Mungu wetu, Mungu ambaye unatutunza, Mungu ambaye unatulinda, Mungu ambaye unatupigania, Mungu ambaye unatutetea, Mungu ambaye unahifadhi maisha yetu, unahifadhi uhai wetu, unahifadhi nafsi zetu, roho zetu pamoja na miili yetu. Ninayo kila sababu ya kusema ni asante kwa ajili ya majira haya na muda huu wa usiku wa leo. Asante kwa ajili ya watumishi wako na wanao mahali popote pale walipo, wanaponisikiliza, ambapo ameungana pamoja nami katika neno lako usiku ya leo na muda huu na saa hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakubariki na kukuinua e Bwana Yesu kwa ajili ya maisha ya wanao na watumishi wako hawa, maana peke yako Mungu unalo kusudi na mapenzi mema kwa ajili ya maisha yao. Nami nawaleta katika madhabahu yako na mbele zako kupitia uweza wako na kupitia nguvu ya mwanao Yesu Kristo wa Nazareti. E Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya rehema zako na msamaha wako. Takase kila moja moja kupitia damu yako Yesu Kristo. Takasa nafsi zetu, takasa roho zetu, takasa miili yetu, takasa mawazo yetu, takasa fahamu zetu na fikra zetu, ili Mungu tupate kibali mbele zako katika jina lako e Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Ninakusalimu mahali popote pale ulipo mwana wa Mungu. Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi hii ya mimi na wewe kuungana pamoja muda huu na saa hii katika somo letu ambalo Mungu ametupa nafasi tuweze kujifunza ili tuweze kupata maarifa ya kutusaidia katika maisha yetu ya rohoni na maisha yetu ya kila siku hapa duniani.
Hii ni mwimbo tunapenda kuimba, ni mwimbo
Ninakukaribisha katika darasa hili la kipindi maalum kwa ajili ya kwenda kujifunza katika mwezi huu wa 9 ambao Mungu ametupa nafasi.
mbele ya mtu ule kuna problem.
Somo ambalo Mungu amenipa nafasi ya kuzungumza nawe.
Somo ambalo Mungu amenipa nafasi ya kuzungumza nawe ndani ya mwezi wa 9 mwaka 2020 linasema
Pourquoi maisha yangu? Pourquoi maisha yangu?
pata maarifa ya kiroho kuhusu ndoa.
Pamoja na wewe tena ni mwimbo ina
Somo ambalo Mungu amenipa nafasi ambalo mimi na wewe tutaenda pamoja ndani ya mwezi huu wa 9 linasema pata au kupata maarifa ya kiroho kuhusu ndoa.
cherchez pendant
Kupata maarifa ya kiroho kuhusu ndoa.
tandis qu'il est prêt.
Ndani ya moyo wangu Mungu amenipa jambo hili ambapo ninatamani ndani ya mwezi huu wa 9 mimi pamoja na wewe, mahali popote ulipo, nchi yoyote uliopo, tuweze kukaa darasani, tuweze kukaa chini, tujifunze ili tuweze kupata maarifa ya kutusaidia, ili tuweze kupata ufahamu wa kiroho. Na maarifa haya ambayo nataka kukushirikisha, maarifa haya ambayo nataka kusema nawe ni maarifa yaliyomo ndani ya neno la Mungu. Ndani ya neno la Mungu yapo maarifa. Ndani ya neno la Mungu upo ufahamu ambao ninahitaji mimi na wewe tukae darasani ndani ya mwezi mzima huu wa 9, tujifunze, tuelewe mambo kadha wa kadha ya rohoni yanayohusu ndoa. Wewe ambaye uko ndani ya ndoa unayenisikiliza, na wewe ambaye unatamani na ndani ya moyo wako una mpango wa kuingia kwenye ndoa, iwe ni mwaka huu, iwe ni mwaka ujao, iwe ni miaka 2, miaka 5, miaka 10 ijayo na kadhalika. Lakini nahitaji kuzungumza nawe, nahitaji kusema nawe ili nikupe maarifa ya neno la Mungu. Kati ya eneo ambalo linatusumbua, kati ya eneo ambalo linatesa wanadamu wengi, kati ya eneo ambalo limevuruga maisha ya watu wengi, kati ya eneo ambalo limeharibu maisha ya watu wengi, kati ya eneo ambalo limefanikisha maisha ya watu wengi, kati ya eneo ambalo limefanya watu wengine waishi kwa furaha na wengine waishi kwa machozi na kilio na maumivu kwenye mioyo yao, ni eneo la ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la ndoa. Wako watu wanaofurahia ndoa na wako watu ambao hawafurahii ndoa. Wako watu ambao wamepata maumivu katika mioyo yao, na wako watu ambao wamepata vidonda kupitia ndoa walizoingia, kupitia ndoa wanazoishi, kupitia ndoa walizomo leo hii ninapozungumza na wewe. Je, unapoitazama ndoa yako, unapoitazama ndoa ya wazazi wako, unapotazama ndoa ya ndugu zako, unapotazama ndoa za kaka zako, unapotazama ndoa za dada zako, unapotazama ndoa za wadogo wako, watu wadogo zako, unapotazama ndoa za watoto wako, ziko katika hali gani? Je, watoto wako wanafurahia ndoa?
Ila na
Je, wazazi wako wanafurahia ndoa?
wewe
Je, kaka zako wanafurahia hizo ndoa walizoingia? Je, dada zako wanafurahia hizo ndoa? Je, wadogo zako wanafurahia hizo ndoa walizoingia?
haukuchoka
Eneo hili la ndoa limesababisha watu kumchukia Mungu.
Yesu, haujawahi
Kuna watu hawana furaha na Mungu kwa sababu wanadhani na kufikiria kwamba Mungu ndiye aliyesababisha waingie katika ndoa walizomo ambazo zimeleta majuto na kilio na maumivu katika maisha yao. Lakini nataka nikuulize mwana wa Mungu, je, ni kweli Mungu ndiye aliyeruhusu ya kwamba ndoa yako iwe ndoa ya maumivu, ya kwamba ndoa yako iwe ndoa ya kilio, ya kwamba ndoa yako iwe ndoa ya ugomvi na mafarakano? Ni kweli Mungu alikusudia hivyo? Ni kweli ni mpango wa Mungu? Ni kweli ni kusudi la Mungu kwamba ndoa yako au ndoa za kwenu ziwe hivyo? Haleluya!
walio wengi kata tamaa, wali
Hili ni jambo la kujiuliza. Hili ni jambo la kujiuliza.
Kwamba je, ni mpango wa Mungu kwamba mimi nilie katika ndoa, kwamba mimi nionewe katika ndoa, kwamba mimi niteseke katika ndoa?
Aliomba ulimwengu wa
Ndivyo Mungu alivyokusudia?
waweza,
Ndivyo Mungu alivyopanga?
hakuna hata mtu
Biblia inasema katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18.
Baba.
Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, Biblia inasema maneno haya.
Siku moja Petro na Yohana wakienda hekaluni kusali, wakamkuta
Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo swala la ndoa ni mpango wa Mungu.
hatuna fedha na dhahabu,
Nahitaji uelewe kabisa kwamba swala la ndoa ni mpango halali na halisi ambao Mungu alikusudia ya kwamba sisi wanadamu aliotuumba kwa sura yake na mfano wake tusiishi wenyewe, bali tuwe na wake au tuwe na waume. Kwa hiyo kuolewa na kuoa ni mpango wa Mungu na ni kusudi la Mungu uwe na ndoa.
endelea kuimba wimbo huu pamoja nasi.
Lakini je, kama ni mpango wa Mungu na kama ni kusudi la Mungu kwamba niwe na ndoa, je, Mungu amekusudia niwe na ndoa hii inayonitoa machozi?
Aliwahi kumwaibisha
Je, Mungu amenikusudia niwe na ndoa hii inayonipa maumivu? Kama ni mpango wa Mungu na kusudi la Mungu niwe na ndoa, je, Mungu amekusudia ya kwamba niwe na ndoa hii inayoumiza moyo wangu? Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maswali ambayo unajiuliza. Haya ni maswali yako ndani ya moyo wako ambayo unajiuliza kwamba kama Mungu amenipa ndoa, kama Mungu ameruhusu niolewe na huyu mume, kama Mungu ameruhusu nimoe huyu mke, kwa nini haya yanayotokea kwenye ndoa yanatokea? Je, kwa nini Mungu amenyamaza? Kwa nini Mungu amekaa kimya? Haingilii ndoa yangu, hanisaidii katika ndoa yangu, haitoi hii ndoa yangu katika haya machozi, kilio, maumivu, ugomvi na mafarakano. Kwa nini Mungu hatendi haya?
Uchikaye bantu katisha
Ndio maana Mungu amenipa nafasi hii.
Zambi wa moyo mule
Ndio maana Mungu amenipa kibali hiki kuja mbele zako, kuja kwako mahali popote ulipo, uwe ndani ya ndoa au bado hujaingia katika ndoa. Ujumbe huu ni wa kwako. Somo hili ni la kwako, litakusaidia wewe, litasaidia watoto wako, litasaidia pia ndugu zako, na somo hili litakuwa hazina ndani ya moyo wako na katika uzao wa kwako, kama utalikubali hili somo kulipokea na kulitendea kazi kama vile Mungu anavyotaka ulitendee kazi.
wa Zambi wa moyo mulela
Nimefanya semina nyingi sana katika nchi ya Tanzania, lakini pia Mungu amenipa nafasi ya kufanya semina nje ya taifa la Tanzania. Nimeyaona na nimekiona kilio cha watu wengi sana katika eneo la ndoa. Nimeyaona maumivu makubwa watu wanayopitia kwa habari ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Najua hata wewe unayo maumivu. Unaponisikiliza mahali popote, najua kwamba unayo maumivu ya moyo wako, yako maumivu. Moyo wako unalia, moyo wako umejaa maumivu. Unaweza ukamweleza mtu maumivu ulionayo, lakini si kila mtu ambaye unaweza ukamweleza maumivu ya ndoa yako anaweza akakusaidia.
kuna problem
Zaidi ya kila mtu utakayemweleza matatizo ya ndoa ulionayo, atakupa pole, atakwambia yatakwisha, atakwambia kuna siku Mungu ataingilia kati.
wanamfukuza munyumba
Lakini unajiuliza, watu wananipa pole, wananiambia yatakwisha, wananiambia ndoa yangu itakuwa na amani, wananiambia ndoa yangu itakuwa na furaha, lakini lini yatakwisha?
bila baba ma problem maisha yako
Bwana Yesu asifiwe.
pamoja na Mungu
Kwamba lini yatakwisha?
na wakimtafuta Mungu
Lini haya mateso katika ndoa yangu yatakwisha? Lini huu ugomvi katika ndoa yangu utakwisha? Lini haya maumivu ndani ya moyo wangu kwa habari ya hii ndoa yataondoka.
Tumtafute Mungu wakati unapatikana na tumuite wakati uko tayari.
Kupewa pole na watu ni jambo zuri. Yaani watu kukupa pole kwa habari ya hali unayopitia katika ndoa yako ni jambo zuri. Lakini kupewa pole ambayo haiondoi tatizo, kupewa pole ambayo haimalizi huo ugomvi, kupewa pole ambayo haimalizi hayo mafarakano katika ndoa, bado ni tatizo. Bado ni tatizo. Ndio maana leo tunao watu wengi sana ambao wamepewa pole na wanazidi kupewa pole, na ukikusanya pole ambazo umepewa na watu kwa habari ya mateso ya ndoa yako, kwa habari ya hali wanayoiona katika ndoa yako, yani ukikusanya hiyo mateso hizo, ukikusanya hizo pole walizokupa zinaweza zikajaa gunia. Lakini jiulize swali hili, mwana wa Mungu, mahali popote ulipo, pole ulizopewa kwa habari ya ndoa, je, zimemaliza tatizo katika ndoa yako? Je, zimeondoa ugomvi katika ndoa yako? Je, zimeleta amani katika ndoa yako? Je, zimeleta mshikamano na upendo ndani ya ndoa?
Kamwa
Sawa, kupokea pole watu wanazokuambia ni jambo zuri, lakini je, umekaa ukajiuliza lini tatizo ya ndoa yataondoka? Lini hii hali ninayopitia kwenye ndoa itaisha?
bana Tanzania
Asifiwe Yesu Kristo. Asifiwe Yesu. Lini ulikaa chini ukajiuliza?
Nzambe na Kolo Yesu
Na Mungu hataki ndoa yako iwe hivyo ilivyo. Mungu anao mpango mzuri kwa habari ya ndoa yako. Mungu anao mpango mzuri kwa habari ya ndoa zenu ndani ya familia na ndani ya ukoo. Ndio maana amenipa nafasi ya kuja kwako kuzungumza na wewe na kukaa na wewe ndani ya darasa hili katika mwezi huu. Hebu tenga muda wako. Hebu tenga muda wako kujifunza somo hili. Yako mambo mengi ambayo Mungu ataenda kusema nasi. Yako mambo mengi ambayo Mungu ataenda kutusemesha. Yako mambo mengi ambayo Mungu ataenda kutueleza yatakayokuwa msaada katika ndoa zetu. Ninamwamini Mungu aliyenipa hii nafasi na aliyekupa wewe nafasi ya kwamba analo jambo kwa ajili yetu. Fungua moyo wako upokee maarifa haya. Wakaribishe watu wengine, waeleze watu wengine, tuungane pamoja ndani ya darasa hili, ili tunapoenda kuhitimisha darasa hili kwa habari ya kupata maarifa ya kiroho kuhusu ndoa, basi wote kwa pamoja ambao tumekaa ndani ya darasa, mioyo yetu imwambie Mungu, asante Mungu kwa kusema nami, kuuponya moyo wangu na kuiponya ndoa yangu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wanao hawa na watumishi wako ambao umewapa nafasi ya kuungana pamoja nami katika darasa hili na katika mfululizo wa somo hili la kupata maarifa ya kiroho kwa habari ya ndoa. Wewe uliye mwanzilishi wa ndoa, wewe uliye mtangulizi na chanzo cha ndoa za wanadamu, ninakuamini Mungu utaenda kusema nasi, utaenda kutuhudumia, utaenda kutenda katika ndoa zetu kupitia Roho yako Mtakatifu na kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Ninamkabidhi wanao hawa katika madhabahu yako. Tutakapokuwa katika hili darasa, Roho Mtakatifu ukawe mwalimu wetu, ukawe kiongozi wetu. Asante Baba kwa kuwa utalitimiza kusudi lako kupitia somo hili ndani ya mwezi wote wa 9, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki na Mungu akutunze mahali popote ulipo. Tukutane siku ya kesho katika darasa letu tutakapoendelea. Asante sana, ubarikiwe, wakaribishe na wengine. Amen.
Petro na Yohana wakamjibu, hatuna fedha wala dhahabu, tukupacho ni hichi. Kwa jina la Yesu simama. Niko hapa na mtumishi wa Mungu Pierre Mwambo kutoka Kongo na Ameabudi Misholi kutoka Tanzania. Ni watumishi wa Mungu. Tumekuja nyumbani kwako au mahali popote, tunajua una mzigo mzito, lakini hatuna cha kukupa isipokuwa ni jina la Yesu Kristo. Chukua imani, endelea kuimba wimbo huu pamoja nasi. Ingia mahali pako kwa utulivu wako, mwambie Yesu, wewe ndiye jibu la maisha yangu. Hakuna hata siku moja Mungu aliwahi kumwaibisha mtu au yoyote aliyemfuata akamtupa, bali kila mmoja aliyemwendea Mungu alimhurumia.
Si vous avez des problèmes, venez à Jésus. Jésus est capable pour vous délivrer. Jésus est capable pour vous bénir. Oh Jésus, il est le Dieu de tout le monde. Jésus est bon. Jésus est bon. Venez avec vos fardeaux. Venez avec vos difficultés, vos maladies. Il est là, le Seigneur de gloire, pour vous guérir. Gloire pour vous délivrer. Oh, oh, oh. Uchikaye batu katisha Zambi wa moyo mulenga Yesu. Zambi wa luse, Zambi wa luse, yo, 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 yo. Zambi wa chalu chochi Zambi wa weka mchalu chilolo cha lelu Zambi. Hey, yo, yo, yo. Tatwende wa bana banshi ya Yesu. Weka mchalu Zambi. Weka mchalu Yesu. Ujichilo buchama kanda Zambi. Kakwena mukwabu nsino. Kakwena Nzambi mukwabu Nzambi wa moyo mulenga. Ujika yeba chikwatisha jani. Yo, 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 yo.